Gavana wa Nairobi Mike Sonko atasalia rumande hadi siku ya Jumatano ambapo mahakama itatoa uamuzi kuhusu ombi la kuachiliwa kwa dhamana. Mawakili wa Sonko wameishutumu afisi ya kiongozi wa mashtaka ya umma kwa kutumia mamlaka yake vibaya.
Mwendo wa saa 1:30 gavana wa Nairobi Mike Sonko alifikishwa katika mahakama ya Milimani jijini Nairobi kuonana ana kwa ana na kiongozi wa mashtaka. Sonko akisomewa mashtaka kadhaa na kuyakana yote.
Being the governor of Nairobi City County, received a sum of 8,400,000 from Frederick Odhiambo alias Fred Oyugi through Euro Enterprises, being the property of Nairobi City County Government, while knowing that the said property formed part of proceeds of crime. True or not true?
Walioshtakiwa pamoja naye pia wakikana mashtaka yote mbele ya hakimu Douglas Ogoti. Sonko akishtakiwa kwa kutumia afisi ya gavana vibaya na kushirikiana na kampuni ya WebTribe kudokoa kwenye pochi la umma. Kiongozi wa mashtaka akipinga ombi la kuachiliwa kwa gavana Sonko kwa dhamana, akimtaja kama hatari kwa mashahidi wa kesi hiyo wanaofanya kazi katika kaunti ya Nairobi.
He will interfere and intimidate the witnesses who are junior officers and also employees of the Nairobi County government.
DPP is alleging, and I quote, the first accused has on several occasions threatened the investigators, oh my, without a name, and senior officers at EACC without a name.
Aidha, Sonko akidaiwa kuwa alitoroka katika gereza la Shimo la Tewa zaidi ya miaka 20 iliyopita na kuwa kuachiliwa kwa dhamana huenda kukahujumu kesi hiyo.
On the 16th day of April, 1998, the first accused escaped from lawful custody while admitted at the Coast Provincial General Hospital.
The accused person, the first accused person, went into Shimo La Tewa to negotiate with these people who had been held there. If indeed it were true that he had a pending sentence at Shimo La Tewa or any other prison, why did they not hold him in 2011 when he walked right back into the prison?
Mawakili wa Sonko sasa wanadai kuwa Sonko alijeruhiwa alipokamatwa siku ya Ijumaa katika eneo la Voi na sasa anahitaji matibabu ya dharura. Hakimu Douglas Ogoti akihiari kutoa uamuzi wa iwapo Sonko atawachiliwa kwa dhamana siku ya Jumatano, huku akiwataka maafisa wa afya gerezani kutathmini hali ya afya ya gavana huyo kabla ya kumpeleka kwa matibabu.
Now, due to the urgency of the medical treatment of accused one, though disputed, it's ordered that his admission to hospital be certified by the prison's medical center.
Huku kiongozi wa mashtaka akizidi kumkabako gavana wa Nairobi Mike Sonko kuhusiana na swala la ufisadi, mawakili wa Sonko wameapa kusambaratisha kesi hiyo itakaposikizwa. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, Nairobi.